Tujipongeze kwa makofi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama na wageni kutoka ngazi ya taifa, hasa level ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Kwa hiyo tutamjua baadaye nani atakuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya kesho, na tumepanga kesho tuadhimishe siku hii kwa maadhimisho ya aina yake. Niweze kutoa rai kwa shule zifuatazo kesho kushiriki kikamilifu. Tumekubaliana kwa shule za msingi watashiriki kuanzia darasa la 4, la 5 na la 6, si ndio eh? La 7 hatunao. Wale madarasa ya chini tunawaacha. Sahihi eh? Kwa hivyo shule zifuatazo tunayo Kambarage, nadhani kuna Kambarage A na B, tunayo Mapinduzi A na B, tunayo Morotonga, tunayo Mgumu A na B, Matare na wenyewe, si ndio eh? Lakini kwa shule za sekondari tuna Serengeti Sekondari, tuna Mgumu Sekondari, tuna Mapinduzi Day, tuna Kambarage Sekondari na shule gani nimesahau. Kwa hiyo shule hizi zote kesho tutashiriki kikamilifu kwa maandamano ambayo tutaanzia pale kituo cha polisi, yatapita katikati ya mji mpaka uwanja wa Sokoine. Mgeni rasmi atapokea maandamano. Kwa hiyo niwaombe sana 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 walimu wa shule hizo tuhakikishe kwamba tunashiriki kikamilifu. Lakini siku ya mtoto wa kike haimaanishi tu wanafunzi, tunahamasisha na jamii. Tumetoa matangazo kwa vitongoji vyote vya mamlaka ya mji tuhakikishe kwamba wananchi wanashiriki katika maandamano na wanashiriki katika shughuli mbalimbali zitakazoendelea kesho kwenye uwanja wa Sokoine. Leo tumeanza maadhimisho hayo kwa michezo ya mpira wa miguu kati ya Hope for Girls and Women pamoja na World Changer Vision. Kesho asubuhi kabumbu kitakuwepo uwanja wa polisi pale kati ya Mgumu Sekondari na Nata Sekondari. Kwa hivyo kesho asubuhi tujitokeze kwa wingi kushuhudia miamba hiyo. Mechi ya leo tumeshamjua mshindi. Tunataka tuone kati ya Mgumu Sekondari. Hawa ndio wajanja wa mjini, si ndio? Lakini nimeambia hao wanacheza na shule ya msingi Nata ambao ndio mabingwa wa wilaya. Kwa hiyo tutaona kati ya wale watoto wa shule ya msingi Nata na Mgumu Sekondari nani atakuwa bingwa kesho. Nao watazawadiwa na mgeni rasmi kesho kwenye kilele cha maadhimisho. Lakini tumeendelea na shughuli mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, baadaye tutatembelea nyumba zetu salama.